Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na tumekutana kwenye zote za trend kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na Paula. Naona mapenzi sasa yanaendelea kudhihirika kila siku kwamba wao wanapendana na hakuna mtu yeyote wa kuvunja penzi lao. Sasa nadhani nimeshaamini jamani, maana mwanzoni nilikuwa naona kama vile wanatuenjoy tu, naona hakuna ukweli wowote, lakini sasa nimeconfirm, nimeamini kwamba Paula pamoja na Marioo ni wapenzi. Mara kwanza nimeona video, lakini this time video nyingine tena imeweza kupostiwa ikionyesha wakiwa pamoja kabisa, wanakumbatiana, wamekaa pamoja, kwa maana yake hawa ni wapenzi. Yale yote ambayo yalikuwa yanazungumzwa hatimaye yamekuwa ni ukweli. Hawa ni wapenzi na ni wapenzi kweli kweli. Ongeleni sana kwa kweli. Kikubwa ni muweze kudumu katika penzi lenu, msije mkaachana, kwa sababu mapenzi ya siku hizi bana wa bongo hayachukui raundi, utashangaa wameachana. Paula siku ya jana anamsifia na kusema kwamba anatamani angempata mapema, anatamani angekutana naye huyu mwanaume mapema, lakini sasa ndo hivyo, kampata muda umeenda akiwa ameshatendwa tayari na Rayvanny, ila ndo hivyo bado nafasi yake ipo, anaendelea kuenjoy. Nitakuwekea video uweze kuona ya kwake Marioo akiwa na mpenzi wake, penzi lake jipya hili, wakiwa wanafurahia kweli kweli. Ambao unasema kwamba ni video, nadhani sasa mtakuwa mmeconfirm kwamba hawa sio video tena, ila ni wapenzi kweli kweli, ni wapenzi kabisa na sio video kama jinsi watu wengi walivyokuwa wanasema kwamba oh, ni video, ni kazi, si nini nini. Hapana, sio kazi, ni wapenzi. Tuangalie kwanza video hiyo, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha Paula pamoja na Marioo wakienjoy penzi lao. Hebu tuangalie hizo video, unaona jinsi walivyo, wana enjoy kabisa, wanafurahia. Penzi limetaradadi kweli kweli, penzi limetaradadi kweli kweli. Huyo akaja kusema kwamba da, sidhani kama atafika sehemu yoyote. Wanasema kwamba mpira huko kwa Marioo, akimaliza kuchezea amtupie na Jux, na pia Jux akimaliza atupie kwa mwingine. Danga la taifa hili, sisi tuko forever, ila pisi kali ni moja tu, ni Mrs Chui. Mtasema sana, mtateseka. Wasema yani P-Funk akiona hivi anaona bora angepiga nyeto tu chooni, bao lake likaondoka special tu, kwa sababu mtoto anamwaibisha kila kukicha. Bado ni mdogo sana, lakini anayoyafanya ni makubwa mno. Mtoto bado ni mdogo sana, lakini anayoyafanya ni makubwa mno. Wasema kwamba da, kuna sehemu zingekuwa zinaongea basi zingekuwa zinapiga yowe, hasa sehemu za Paula Masanja. Yaani Paula anakubali kutumika kila siku, mimi mpaka naona kero kwa kweli. Ndio maana Alikiba ashawahi kusema kwamba hawezi kudeti na mwanamke ambaye ameachika kutoka kwa mtu mwingine, ambaye huyo mwanaume anamjua kabisa, yeye huwa anafiri kinyaa. Wasema sema tu Paula ni maarufu, ila anaishi maisha ambayo binti wote wenye umri kama wake wanayaishi. Tofauti yao Paula anapata wenye hela, dada zetu wanapata watu wa kuwaonga chips kavu. Wakuta mtu anatoa povu wakati dada yake kazalishwa akiwa na miaka 15 hadi 20, halafu katelekezwa. Kula ujana Paula, wasikuongee sana, wasikutukane kana kwamba wao ni wema sana. Kwa sababu ina muda basi ataliwa viela vyake huyo na ataachwa. Usema Paula ana nyota bwana, anaweza kufanya kitu na katrend insta nzima. Paula sasa hivi amewakalisha kwelikweli, mambo ni moto.
Wanasema kwamba hapo wote ni watuliza stress tu za kuachwa. Huyu kaachwa na Vanny Boy, huyu kaachwa na Mimi Mars. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hapo anasema kwamba eti anaenjoy penzi zaidi ya kutuliza tu stress ambayo alikuwa anapitia baada ya kuachwa. Wanasema kwamba dada simu yake kang'ang'ania ng'ang'ania kama pindo la. Wanasema alio. Wasema Marioo kaingia kwenye familia ya matapeli, atakuja kujuta kuwajua hii familia. Anyway, acha tuone wataishia wapi. Wasema kwamba bado Best Nasso naye atamchukua muda sio mrefu. Wasema mpaka afike miaka 30 kazeeka. Wanasema kwamba this too shall pass. Wanasema kwamba akitoka hapo atakuja kwangu, ila kabla hajadeti na mimi itabidi nimfanyie cleansing ya mwili mzima ili kuondoa sumu zilizowekwa na Vanny Boy, Jux pamoja na Marioo, kwa sababu najua huyu binti ameshashindikana tayari. Wasa mwanangu umemkamata pisi kali mpaka dunia imetikisika. Safi sana ise bana, star unatakiwa kuwa na pisi kali. Wasema sasa ndio nini, hata haviendani vina force tu jamani, hata wendani, bora jinsi alivyokuwa na Rayvanny. Wasema huyu anaitwa tujipigie wote. Wasema vinaendana basi jamani, bora utafute dem Mwanalumango, sio Insta au Dar es Salaam. Yaani watu wa Insta na Dar es Salaam wameshakwisha kabisa. Wasema akishamaliza kukuchuna na uhakikisha umefilisika, atakuacha kama hakujui. Wasema kwamba sijui kwa nini nakaonea huruma katoto, ila kwa kweli ni aibu kubwa sana, mimi mpaka moyo wangu unaniuma. Wasema kwamba hata waendani jamani, katupa hapo kaokota embe. Wasema siku zote halua haina makombo, kazi iendelee, tunaanzia pale ambapo tuliishia. Wasema nasemaje? Nasemaje? Haiwezi tokea, Marioo anajitambua sana. Wasema kweli mapenzi ni kama sahani ya kwa mama ntilie. Aise, ukilia wewe inaoshwa, anakuja mteja mwingine anatumia. Wasema kwamba kwa hiyo mali hajafunga, anaamua kuzagamua. Okay, anyway, hatuna shida. Wasema I want them to adopt me in this relationship. Wasema mpaka anafika age ya mamake atakuwa ameshatumika sana na wanaume wengi. Wasema sorry to say, lakini them hawaendani kabisa. Wasema kwamba huyu mtoto akifika mbinguni miguu itakuwa kichwani, atakuwa ameshazagamuliwa mno. Wasema kwamba hapo ni kiki inatengenezwa, hakuna chochote. Wasema Marioo kaingia kwenye familia hii atakuja kulia kilio cha mbwa koko. Wasema Paula huyo mapicha picha kama yote. Wasema aliyeiona bikira ajitokeze hapa. Kila mwanaume anapitia alipopitia mwenzie. Ni kuachiana kwa zamu tu, hakunaga mwanamke wa peke yako. Ujue ukiacha mwenzako anachukua faster. Ndo hicho ambacho kinaendelea kwa sasa kwa Paula. Maana hakuna aliyemtoa bikira, kama anajulikana aje. Yupo bana. Kwa sababu kila mwanamke huwa anazaliwa akiwa bikira mpaka pale ambapo atakutana na mwanaume. Sasa aliyekutana naye wa kwanza ndo aliyemtoa bikira, labda ni wanafunzi wenzie kipindi hicho bado anasoma mambo ya olevu vitu kama hivyo, au ni jamaa mkubwa, hatujui. Msema Paula na mamake wamemaliza kumchuna Makonde, sasa wanakwenda kumkausha Marioo. Hapo mimi naona kabisa Marioo hapendwi jamani, au nyewe hamuoni kwenye hii video? Mtaniambia mimi niko pale, huyu mtu hapendwi na pesa yake ndio inapendwa. Mwacheni tu ajikute na yeye amepata mwanamke, alafu mwisho siku aanze kutulilia Insta kwa yale ambayo yatamkuta soon. I say mambo ni hatari kweli kweli, mambo ni moto, mambo ni fire, mambo ni moto. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe kwa mtaka kucheza nayo, lakini kama namba yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye na Jack Bread.